Niseme sana ni baadhi yale ambayo tutakuwa tunayagusia haya. Niko na wageni wangu studioni tayari, tuko na Edward Waswa, huyu ni wakili. Karibu sana wakili.
Asante sana, nashukuru.
Vile vile tuko na John Nene, ni mchanganuzi. Karibu sana John.
Asante sana.
Na mtazamaji, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, karibu sana. Moja kwa moja tutaanza hapa. Karibu, tulikuwa na wewe wiki jana hapa na tukazungumzia kidogo, tukatathmini hali ambayo ilikuwa yajitokeza wiki jana.
Asante, ndio, ndio, naam.
Mswada wa fedha haukuwa umepitishwa, lakini sijui kama uliona yale ambayo tuliyashuhudia Jumanne wiki hii, waandamanaji kuingia hadi katika vikao vya bunge pale. Ulitarajia haya yatatokea?
Kusema kweli, Cecilia, kwanza asante kwa kutualika hapa, na ni jambo la kufurahisha sana kwa Wakenya.
Naam.
Pengine kwa wanasiasa ni jambo la kuhuzunisha ama kushangaza, lakini kwa Kenya ni jambo la kufurahisha sana, kwa maana kwa mara ya kwanza tangu tupate ukombozi katika nchi hii Wakenya waliweza kuandamana na kuweza ku exercise their right under Article 1 of the Constitution, na waliweza kusema kwamba sisi ndio wenye tuna nguvu kama wananchi. Kwa hivyo ni jambo ambalo kusema kweli halijaifanyika, lakini ilikuwa ni Wakenya walikuwa wamechoka. Ukiona vile Wakenya walikuwa wanazungumza, walikuwa wamechoka, watu walikuwa wamefika kwenye ukuta, serikali ilikuwa imesukuma Wakenya hadi kwa ukuta. Kwa hivyo ukiona jambo hilo lifanyika hilo, na hata wakienda pale bunge niliweza kuona hata wengine wakiuawa, lakini hilo halikuwamaliza moyo, halikuwaua moyo wale waandamanaji. Walisema lazima tufike bunge, lazima tuwaambie kwamba sisi ndio tuko na nguvu kama Wakenya. Kwa hivyo ni jambo ambalo ukiniuliza mimi ni jambo ambalo ni la muhimu sana, ili serikali pia iweze kujua kwamba ni Wakenya ndio wako na nguvu, ni Wakenya ndio wamepatia hawa wabunge hii nguvu ili kuweza kuwaongoza. Na inafika mahali nilikuwa nazungumza pia na mawakili tukiwa kotini leo, tukiweza kuwatoa waandamanaji ambao walishikwa jana, na kuna mawakili ambao wanafikiri kwamba imefika muda sasa serikali ikiendelea kuwa ni kama ina kiburi namna hii, itafika mahali sasa wananchi wenyewe wachukue hiyo power ambao walipatia serikali, kwa maana imefika mahali serikali itakusikiza watu, inafanya vile wanataka, na kuna sheria nchi hii. Kwa hivyo jambo la kwenda bunge, Cecilia, ni jambo la maana sana na limepatia serikali funzo ya kwamba ni Wakenya, ni wananchi ndio wako na nguvu. Ndio, ndio.
Wakenya ndio wako na nguvu, na bila shaka nguvu hiyo hiyo ikamshawishi Rais William Ruto kuondoa ule mswada wa fedha Alhamisi. Jambo ambalo nilivyosema hapo limeendelea kuibua hisia mseto. Lakini John Nene, sijui wewe kikwako, ni yapi yalijitokeza baada ya ile taarifa ya Rais William Ruto kuondoa ule mswada? Ulipokea vipi tangazo lile kwa ujumla?
Kwanza tunashukuru kutualika na tunatuma pia rambirambi zetu kwa wale ambao walipata msiba.
Naam, karibu.
Hakuna kifo ambaye inakuwa uchungu sana kama mtu alikuwa mzima kifa kisha akafa. Ni mtu ulimwona jana alafu baadaye akakufa, inakuwa ni uchungu sana kwa familia. Kwa hivyo tuko pamoja nao kwa hali hii, lakini wamekufa kwa kifo ya maana, wanapigania haki ya wananchi. Sisi tulikuwa pale tunaandamana. Sasa ile risasi ilitukosa tu sisi na ikampata mwenzetu. Kwa ajili hiyo tunasema kwamba sisi bado tuko hai, tutaendelea kupigania haki yetu, tutaendelea kupigania nchi yetu, kwa sababu sisi wote Mwenyezi Mungu ndiye ametuleta kwa nchi. Sisi wote ni binadamu na sisi wote tuko na akili. Kwa hivyo tumeona kwamba tumekandamizwa ya kutosha, na tunauliza maswali nyeti, sio maswali ambaye haina msingi. Tunauliza maswali ya muhimu sana, kwa sababu hii ni vijana bado ni wadogo, wanaona kwamba bado wako na maisha marefu na wanaona kwamba yani maisha yao ya usoni inakuwa haina mwelekeo kwa sababu ya vile mambo ya serikali inaelekea. Kulingana na swali ambayo umeuliza, bado hiyo maneno haiko, bado iko na utata kidogo. Mwanasheria atatueleza kwa sababu yeye amesema irudishwe bungeni. Baadhi ya watu wanasema baada ya siku 21 itakuwa ni sheria. Kurudishwa binguni, yani bungeni, maana yake ni nini? Tunataka mwanasheria tu atufafanulie zaidi. Lakini ukiangalia vile sisi tulikuwa tunasema, unajua wakati wananchi wanasema Ruto atoke, Ilikuwa yani Ruto must go, aende. Maanake sio hatusemi Ruto. Ruto is a symbol of his government, is the president, we are talking about the entire government. And na tulikuwa tunaangalia sana sana msingi ya bunge, kwa sababu bunge ndio ya chini ambayo mwananchi anafikia kwa haraka. Ile sekta ya government mwananchi amemtuma pale kuwakilisha hoja yake, yeye sasa ndiye anaenda kukandamiza mwananchi, hataki kusikia sauti ya mwananchi. Kuna hii mambo ambayo kila saa wanasiasa wanasemanga kwamba kama bili imetolewa, wananchi wamewakilishwa, wananchi wameulizwa maswali, maoni yao ni uongo. Ukiangalia nchi kama Marekani, kuna hizo sanduku za maoni kila mahali. Kama kuna mswada ambaye inahusu wananchi, wananchi wanatoa maoni yao. Lakini yetu umeona wapi? Ni uongo. Wanakaa kwa ofisi wanaandika vitu ambayo inatuhusu, alafu wanaamua wenyewe. Kwa hivyo mimi naona kwamba leo kulikuwa na title ya gazeti nasema kwamba Zakayo ameshuka. Sisi ukiangalia hiyo story kwa Biblia, Zakayo hakushuka kwanza, alipanda miti kwanza. Sasa hii mimi sioni kama ameshuka. Sasa hii amepanda miti. Kwa sababu ile kupanda miti, Zakayo alikuwa mtoa ushuru. Kwanza alipanda, alikuwa mfupi. Ya pili alipanda kujihumble. Kujihumble ndio ametafuta mtu ya kumkomboa na hii shida, akapanda miti ili Yesu amuone. Kwa hivyo saa hizi Zakayo ndiye amepanda miti, bado hajashuka. Tunataka kujua kweli hii bill tumeiangusha ama bado. Wakili utatueleza zaidi.
Wakili, utajibu hilo swala nyeti kweli.
Ndio. Kusema kweli, vile rais alisema ya kwamba amekataa kutia sahihi ile bill. Kusema kweli ni kwamba vile tumekaa hapa, hiyo bill bado haijatolewa, bado ipo. Na rais ameandikia bunge a memorandum ili bunge iweze kuijadili. Baada ya kujadili, then kile kinachofuata ni tena kupiga kura kama wabunge kuamua kama ni kweli tunakubaliana na rais ama tunakataa. Kwa hivyo kuna uwezekano hata wabunge tena vile muona ni viburi hivi wanaweza kataa pia kuipigia kura na kukubaliana rais vile anataka, ili bill isisainiwe. Kwa hivyo hii bill bado, mambo bado. Zakayo vile mwenzangu amesema bado hajashuka bado, mpaka tuone ile wakati wabunge wataitwa waketi wajadili hii mswada tena waipigie kura ili waweze kuiondoa. Hiyo ndio njia peke yake ya kuondoa huu mswada. Rais hana nguvu yote ya kuondoa mswada. Na vile nimeona barua jana ya Speaker Wetangula akisema ya kwamba amepata hiyo bill, hiyo mswada kutoka kwa rais na ameituma kwa komiti ili kuweza iende kujadiliwa huko. Na lakini kumbuka kwamba wabunge pia wameenda recess, wameenda mapumziko, na sijaona Speaker Wetangula kama amewaita wabunge waje wajadili huu mswada ambao ni mswada ambayo imeshika Wakenya. Kwa hiyo mswada wa maana sana. Sijaona pale Wetangula ameita.
Maana kwa sasa wako mapumzikoni.
Ndio, wako mapumzikoni na watarudi baada ya tarehe 21 Julai. Na ikifika siku 21 kama kitu chochote hajafanyika, mswada unakuwa sheria. Kwa hivyo kuna mambo bado tunataka kuona. Tunataka rais pia aanze kujifunza kusema ukweli. Rais ni muongo sana, amedanganya sana, na ndio maana umeona vijana hawa hawamwamini rais. Na usikie vijana siku hizi wanasema ati story za jaba. Story za jaba inamaanisha ya kwamba ule mtu amekula miraa, amekula mihadarati, kwa hivyo ako kwa dunia yake. Huyo ndio rais, anatoa mambo ya jaba sana because hawezi danganya Wakenya kwamba huu mswada mimi nimekataa kutia sahihi, kwa hivyo nimeshuka, nimekubaliana na nyinyi. Anadanganya. Mbona asiambie Wakenya ukweli ya kwamba siwezi, sina nguvu ya kufanya nini? Ya kukataa huu mswada. Huu mswada nipeleke bunge. Kwa hivyo nimeambia wabunge ya kwamba speaker aite wabunge kutoka likizo waje wajadili hili swala ambalo ni nyeti sana.
Haya, tutakuwa tunaona wiki ijayo iwapo basi hilo litafanyika, maanake Wakenya wanasubiri.
Yeah, ndio. Ndio.
Lakini cha msingi Gen Z hapo jana Alhamisi walikuwa wameahidi kwamba wangeelekea sasa katika Ikulu, na huenda pengine hiyo hotuba ya rais kidogo ilituliza hali, manake walijitokeza sana hususan jijini Nairobi.
Tunasubiri.
Gen Z kidogo jana walituliza boli. Sijui unadhani ni hiyo kauli yake rais ama ni uwepo wa wanajeshi katikati ya jiji ambao pia wao nao wamealikwa pale kusaidia vikosi vya polisi kulinda usalama. Waonaje wewe mtazamo wako?
Cecilia, nchi yetu ya Kenya ni nchi ya amani, na mimi kama Yahya Nene siwezi taka tuende upande ya Sudan na hizi nchi zenye zimeanguka kujaribu kusukuma serikali ianguke bila plan. Saa hizi watu ya Sudan wanaomba kama Mungu angewarudishia al-Bashir. Unaona? Na mimi singependa yani, kwa sababu revolution inaanza hivi tu vile hii yetu imeanza wasipoangaliwa wanaweza sukuma rais nje, scenario inabaki tuko na ya nguvu ya kijeshi ama tuko na serikali ambayo imeanguka, nchi ambayo imeanguka. Tutaki kwenda hiyo upande. Vile umeona Gen Z in as much as walikuwa naona ni kama watu hawako reasonable, vijana ambaye wanatoa picha mbaya. Kama rais, sisi tulikuwa watu wanaandamana kuhusiana na mswada ya hiyo finance. Kama amesema nimeenda chini, lazima tumpatie chance, tuangalie hiyo kusema nime reject maana yake ni nini. Tumpatie unajua benefit of doubt, tumpatie, umwambie sasa tuone kama vile ndugu yetu amesema, kwa sababu mambo yake mengi yamekuwa ni uongo, hakuna kitu ya kweli natoka. Juzi anaongea hiyo speech yake ya kutupaka mafuta. Mara ya kwanza alikuja kama amekasirika. Gen Z naye si mchezo. Walienda wakaangalia kwamba unajua hii nchi yetu lazima tukue serious kidogo na mambo, kwa sababu a president ni mwakilishi yetu, ni yeye ndio kioo ya vile watu wanatuangalia sisi. Kwa hivyo mtu asione kwamba President Ruto ni President Ruto tu, yeye ni kioo yetu. Dunia mzima inatuangalia kupitia yeye. Is a symbol of our national unity.
Naam.
Sasa yeye wakati kuna crisis kama hii, there are 4 million citizen wako ndani ya town wanapigania haki yao. Hauwezi kaa tu huko ikulu peke yako, inafaa ukuwe na advisors wakuambie sasa hii scenario tufanye nini. Aliamka Gen Z wanasema alienda AI kajitengenezea speech ya hasira. Haitaki hasira wakati huu, inatakana mtu akuwe mpole. Akatu threaten. Na aliona tu, unajua siku hizi kwa sababu this is an age of information. Aliona yeye mwenyewe kwamba hiyo kitu alisema haiwezekani. Sasa baadaye alikuja na hii mambo ya kutupaka mafuta. Nilikuwa nataka kuongezea hiyo upande ya kusema uongo. Rais alikuja juzi akasema, huyu rais wetu Mungu amsaidie. Kwanza tunashangaa, does he even know how to govern? Kwa sababu every time Rais Ruto anaongea kuhusu mambo ya chakula, kuongeza chakula ya nchi, food security, anatumia mfano mmoja peke yake kwamba nimetoa mbolea, tumepatia nini, na kila Mkenya anajua mbolea ya mwaka huu ilikuwa ni mawe. Mawe ndio walipatia watu. Na uchungu ni kwamba wale ambaye the basket of maize, because mbolea ni ya mahindi tu, na mahindi is not, mtu mwenye ako sharp, any sharp person anajua kwamba to turn the food security, kuigeuza ikuje ikuwe sawa, you can't depend on maize. You have to do horticulture, you have to do, even if you go to cereals, unatumia kama sorghum, millet, hizi ndio ziko na returns. Maize, but since that is what he knows, he lied in the public, said that mbolea ilipeanwa, chakula itakuwa, watu wanalia mashimani.
Lakini alisema bei ya unga pia imeshuka. Wewe huoni kama bei ya unga imeshuka pale kwa maduka makuu?
Hakuna kitu, unajua, you can't lie to the public. Sasa tunaomba huyu rais akuwe na advisors wazuri. Mara nyingine pia watu wanasema kwamba he is unadvisable. Sasa sisi ana make decision, you cannot, huwezi make decision kuhusu wananchi peke yako.
Naam.
Ndio maana tuko na cabinet, ndio maana tuko na watu. Sasa hata ukiangalia hii serikali vile inaendeshwa, sisi unajua kama wewe ni msomi kidogo, unajua mambo, wakili anajua, unaangalia cabinet ya mawaziri na wale wamechaguliwa, unaweza cheza na mawaziri.
Unaweza tumia siasa kuchagua waziri, lakini usitumie siasa kuchagua PS. PS is a CEO, is a manager, is a professional. Huwezi weka CEO ambaye hana idea. We have highly qualified professional in health. Alafu unaleta mtu degree yake haieleweki, alifanya health wapi, experience gani ako nayo ya kuendesha nchi hakuna. So kuna mambo mingi sana, lakini tunashukuru kwamba hii revolution na hii statement ambayo Gen Z wanaleta, we can reason. Mimi sitaki mambo ya just pushing him out. Pushing him out to what? We have to reason. Gen Z is also, well, they keep saying that we are a leaderless, we are a planless organization, which is good. Kwa sababu wakisema kiongozi wetu ni huyu, wale ambao wamepurport kuwa kiongozi wako wapi? Hata wewe unatafuta wengine, sio?
Ndio.
Naam.
Lakini tukuwe na mpangilio, watu wajitokeze upande ya Gen Z, wale ambao wako na courage, kwa sababu president anataka dialogue.
Naam. Naam.
One of the things alisema anataka kuzungumza na Gen Z. Atazungumza namna gani? Hiyo pia inafaa ipangwe, watu waongee vizuri. Hatutaki nchi yetu iharibike, tunataka tu nchi ifanye kazi, watu waishi maisha mzuri.
Bila shaka hao Gen Z atazungumza na wao wapi? Manake ndio alisema kwamba anapanga mikakati na atakuwa anazungumza na wao, lakini wakiwa hawana viongozi, pengine hata Gen Z wao unawashauri vipi?
Pengine mimi kuwashauri hawa Gen Z ili waweze kuwa na mjadala na rais ni kwamba tumekuwa tukiona mikutano ya hawa Gen Z kwa Twitter, wakiunda mikutano kwa Telegram wakizungumza. Kuna viongozi wa Gen Z ni vile hawataki kujitokeza saa hizi wako.
Kina Osama.
Unaona jana niliona Boniface Mwangi, na Boniface Mwangi huyu pia mimi nakueleza ukweli ni kama alikuwa amelipwa jana. Alikuja akaambia Gen Z sasa mtulie nini. Naona vile alipigwa na Gen Z akaambia wewe si kiongozi wetu, watuambia kama nini. Kuna viongozi ambao wanapanga hii vitu. Kuna viongozi ambao wamefungua hadi paybill. Sasa hizi tuko na 17 million ambayo imewekwa tu kusaidia hawa vijana wakati wameshikwa. Mimi mwenyewe ni wakili, nikiwa kotini nikishatafuta cash bail kotini na Gen Z kwa cell nishampata cash bail inalipwa. Kwa hivyo viongozi wako tu. Ni vile rais sasa unajua amekuja na vitisho. Hata Gen Z wenyewe wanaogopa kwenda kuzungumza na rais. Ameunda a very hostile environment. So bado wanajipanga na natumai ya kwamba watajipanga ili waweze kuzungumza na rais. Pengine kuwapa watu mawaidha ni kwamba wasiogope sasa, wajitokeze, wasiogope, wajitokeze ili rais aweze kuwa na huu mjadala na wao waweze kuzungumza, because mimi natumai ya kwamba na vile ndugu yangu amesema ya kwamba hapa si kumtoa tu rais, baada ya kumtoa inafanyika. Kumbuka hata sasa hivi tuko sasa hatuna IEBC. Ukitoa rais then tunafanya nini? Hatuwezi enda kwa uchaguzi, hatuna IEBC bado. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanafaa yatengezwe kwanza. Kwa hivyo kwa Gen Z naomba tu waweze kujipanga, wasiogope, waendelee kuwa na nguvu kabisa. Mimi nitawasaidia mahali wanataka. Hawa Gen Z lazima wazungumze na rais. Na niliona jana walisema wanazungumza na rais pale State House.
Sawa sawa.
But walikaziwa. Walisema wanaenda kumsalimia rais State House. Sasa sijui mbona polisi na
Salamu zao ni vita. Salamu zao ni vita, lakini tutakuwa tunarudi kwa hayo wakati tutazungumzia uwepo wa wanajeshi.
Asante, asante. Ndio.
Hiyo hiyo siku saa chache baadaye tuliona pia naibu rais Rigathi Gachagua akitoa taarifa yake kwa vyombo vya habari.
Ndio.
Sijui wewe nawe pia ni nini kilijitokeza kwa mtazamo wako, ilikuwaje pale? Kwa nini naibu rais akafikia pale, ama walikuwa wamesikizana pengine mpangilio uwe vile?
Yaani ukiangalia vile serikali inaendeshwa na ukiangalia vile Wakenya watu wako na information, Wakenya vile ni wasomi, wako na ujuzi, wanajua mambo mengi, unashangaa ni nini inaendelea Kenya hii, kwa sababu deputy ni kama rais. There's no way the president is talking and then the deputy is also talking. The deputy anatakikana aongee kama president hayupo, kama president amesafiri, he takes charge after the president, ama wakili namna gani?
Ni kweli kweli.
Sasa huyu jamaa anatuzungumzia hivi, alafu huyu mwingine pia anazungumza yake, alafu deputy president anakuja kusema eti kwamba one of the most serious member of the cabinet of this government, Ambaye anasimamia intelligence kwamba huyu alifanya makosa. You see, now you even if you analyze it critically, if you are a serious analyst, utagundua kwamba kuna also shida ndani ya hii serikali. Hawa watu, hii maneno ya ilikuwa imeanza kwamba Riggy G anatoka kwa hii serikali nini, ameanza vita yake, ni kama ni kweli, kwa sababu yeye alikuwa Mombasa na president ako wapi? Ako Nairobi. Wakati alizungumza hivi tu, DPP huyu NIS aliandika kwa Twitter yake amejitoa kwa hiyo serikali. Kulikuwa na shida, unajua. Baada ya kuandika baadaye ni kama president amwambia wewe wache upuzi yako. Ameandika tena ingine kusema atoki. Unaona sasa kuna confusion kubwa ndani ya serikali na saa zingine ni pressure ambaye wananchi waliweka, unajua during time of crisis, if you don't tone down na u reason, uangalie vizuri, una act on emotions, inakuja inakuwa sasa mnakuwa confused katikati. Lakini sisi tulisikiza mazungumzo ya deputy haikukuwa compatible na ya president. Yeye alikuwa anazungumza mambo yake, alikuwa anasema vitu zake, Yeye alikuwa anajitetea mambo ya kuoa watu, kitu alikuwa anataka, sijui anafurahisha community yake, anataka kusema mnaona huyu jamaa anatuma jeshi na waua kwa sababu waliouawa wengi ni watu kutoka kwa kabila lake.
Alikuwa anasema mambo yake.
Na sisi tumeona huyu deputy president tangu mwanzo, yeye anafikiria Kenya ni Mount Kenya tu. Kila saa anasema watu yangu, you are a president of a whole country. Yeye ni deputy president ya kila mtu. Mbona yeye kila saa anataka kutuambia sisi nyinyi ni akina nani? Unajua uzuri ya Gen Z na hata sisi millennials, tuseme ukweli, hatuna ukabila. Sio hata sio eti kwa sababu gani wengi hatujaoa kwa ile mahali sisi tulizaliwa. Utapata huyu ameolewa na Mkikuyu, ameolewa na hivi hivi. Hiyo ukabila sisi tulimaliza. Mambo ya kuweka watu hivi na hivi hakuna. Kwa hivyo tumeona kama kuna watu wamechanganyika hapo, kuna kitu imewachanganya. Sasa tunaomba kwanza, wakitaka kutawala wakuwe pamoja, wakitaka kuzungumza na Gen Z wakuwe pamoja.
Naam.
Alafu vile ndugu yetu amesema, wawache hii vitisho. Threats can't work now because you cannot stop a revolution. If you kill one person, you annoy the rest. Unafanya watu wakasirike zaidi na wengine watajitokeza. Bullets don't stop revolutions, but dialogue. Hata wakati ya post election violence ya 2000 2008 watu walikuja wakakaa pamoja wakazungumza na tukakuwa na nchi. Kwa hivyo vile ndugu yetu amesema hawa vijana wamejipanga. If mimi sijajua hiyo kwamba wamejichangia pesa yao ya kusaidia wenye wamejeruhiwa.
Pesa iko.
Is that the work of Gen Z or the government? Can you see how we are on our own?
Bila shaka.
Tuko tu. Kwa hivyo tunasema hiyo mazungumzo ya deputy kila mtu alicondemn. Unajua sisi millennials na Gen Zs, sometimes I'm very sure nobody was listening to the deputy president. Watu walisema sasa huyu sasa anasema nini? The person we are facing is the head of the government.
Sawa.
Yeah.
Utakuwa unatueleza kauli zako kuhusiana na hotuba hiyo ambayo kidogo ilikuwa anavyosema na ukinzani na ile ambayo ilikuwa imetolewa na Rais William Ruto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Matukio ya Wiki, ni jarida. Tuelekee mapumzikoni kisha tunarejea.